Ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kutajwa hii leo, kikosi ambacho kitakachoanza katika mchezo huu wa leo kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja huu wa Jamhuri mkoani Dodoma. Kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimeanza na wachezaji ambao tofauti na mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sukari. Golini ni Hussein Abel ambaye jana alikuwepo katika uwanja wa mazoezi hapa katika uwanja huu wa Jamhuri, na maswali yalikuwa ni mengi kweli kweli kuhusiana na Hussein Abel kwenye mchezo huu wa leo kuanza. Lakini beki nambari 2 amerudi mwenyewe Baba Esther Shomari Kapombe ameweza kurejea kwenye kikosi hiko cha kwanza, lakini nambari 3 ni Mohamed Hussein Shabalala, 4 na 5 ni Kennedy Juma Wilson pamoja na Chemalon Fondos. Babacar Sarr amerejea na Muzamiru Yasin anaenda kukaa pale kuwa kama central midfielder. Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Sado Kanuti wameanza bench kwa maana kwamba wameweza kupumzishwa, lakini upande wa kulia na upande wa kushoto yuko Rada Kijuma Chasambi pamoja na Edwin Balua. Hawa wanakaa upande wa kushoto na wa kulia. Nambari 10 ni Saido Ntibazonkiza, baada ya michezo takriban michezo miwili kutokuwepo kwenye kikosi hiko cha kwanza, lakini kwenye mchezo huu wa leo Saido Ntibazonkiza ameanza kutokana na ubora ambao ameweza kuonesha ama vile ambavyo watu walivyokuwa wameshindwa kuitafsiri michezo iliyopita. Michezo takriban michezo miwili mitatu, Saido Ntibazonkiza hakuweza kuanza kwenye mchezo huu wa leo. Leo iweje ameanza? Tusubiri dakika 90 ambazo zitaweza kuamua mchezo huu, nani ambaye anaweza akajikusanyia zile alama tatu. Nambari 9 pa Omar Jobe, takriban michezo mitatu ni mfululizo hakuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hii leo ameanza kwenye mchezo huu wa leo, mchezo ambao ni muhimu kweli kweli kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, na kila mmoja akiwa na hamu kwenda kusubiri hapo majira ya saa 10, nani ambaye anaenda kwenda kupata hizo alama tatu katika mchezo huo wa leo. Macho na masikio tusubiri hapo majira ya saa 10, nani ambaye ataenda kujikusanyia alama tatu katika uwanja huu wa Jamhuri. Jiografia ya uwanja bado ikiwa mashabiki wa Simba kama vile bado hawajaweza kuiaminishiwa au kudhihirishiwa na kikosi chao cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kama vile wamekatishwa tamaa na mwenendo wa klabu hiyo. Uwanja ni mkubwa, mashabiki bado hawaonekani hata kidogo, hata robo ya uwanja hawakuweza kufika. Baadhi ya mashabiki ambao wanaweza kuonekana hapa ni mashabiki wale ambao wanaotoka mikoani, sana sana mkoa wa Dar es Salaam. Nambari 1 kwenye kikosi cha kwanza milingoti mitatu ni Hussein Abel, yuko Baba Esther Shomari Kapombe, 3 ni Mohamed Hussein Shabalala, 4 na 5 Chemalon Fondos pamoja na Kennedy Juma Wilson, Babacar Sarr pamoja na Muzamiru Yasin. Saido Ntibazonkiza anasimama kama behind striker, lakini namba 9 ni Pa Omar Jobe, 11 na 7 ni yule yule siku zote Ladack Chasambi, huku Edwin Balua. Hiki ni kikosi cha kwanza ambacho hii leo kitaenda kuanza katika mchezo huo wa leo. Nini ambacho Juma Ramadhani Mgunda ameenda kukitazama kwenye kikosi hiki cha kwanza na baadhi ya wachezaji ambao aliweza kuanza nao? Ni wachezaji wawili ambao wenye uchezaji wenye kufanana na wachezaji ambao ni viungo wazuri kweli kweli kwenye hatua ya kukaba. Ameanza na Babacar Sarr kwa maana kwamba ana uwezo wa kumpa kile kitu ambacho yeye anachokihitaji. Kwanza, Babacar Sarr ana uwezo wa kutuliza yale mashambulizi endapo timu yake ikiwa inashambuliwa, lakini ukiachana hilo, ana uwezo wa kufanya build up endapo timu yake ikiwa imezidiwa, tackling, kasi, nguvu, ana uwezo wa hivyo. Lakini pia ukienda kwa Muzamiru Yasin, ana uwezo kwanza kuituliza timu hata kama pale ikiwa imezidiwa. Na timu ambayo wanaenda kukutana nayo hii leo ni Dodoma Jiji. Dodoma Jiji sana sana wana uwezo sana wa kutokea pembeni, katikati sio Wazuri sana, ila kwa upande wa kushoto na kulia wako vizuri sana. Kule kuna Martin kwa maana kwamba ana uwezo wa kufanya ile mikimbio na kuweza kuwasumbua, lakini pia kwa uenda upande wa kulia na upande wa kushoto, kwa upande wa Simba yuko Shomari Kapombe kwa maana kwamba ana uwezo wa kufanya zile build up, lakini pia ukiachana hao wote wawili hapo namzungumzia Shomari Kapombe, lakini pia juu yake kuna Edwin Balua. Wote hawa wana uwezo wa kukimbia na wana uwezo wa kupiga mipira ya close, kwa maana kwamba Mgunda kitu ambacho alichoenda kukifanya katika mchezo huu wa leo, kwanza kwenda kufunga ile mianya yote ya utengenezwaji wa nafasi kwa upande wa Dodoma Jiji, na ndio maana ameanza na Babacar Sarr pamoja na Muzamiru Yasini. Kwa upande wa pembeni ameweka wachezaji ambao wenye kasi. Kwa hiyo kitu ambacho leo anachokihitaji Juma Mgunda ni kwenda kufanya mashambulizi ya lazima, kwa maana kwamba anahitaji kupata matokeo ya haraka zaidi na anahitaji kwenda kuzikusanya hizo alama tatu. Kwa kikosi ambacho kilichoanza, naona kabisa kuna kitu ambacho Juma Mgunda anahitaji matokeo ya mapema, kwa maana kwamba anahitaji magoli mapema ndani ya dakika 15 za kwanza. Juma Mgunda anahitaji kupata goli kulingana na kikosi vile ambavyo kilivyokuwa kimeanza siku hii ya leo. Kwa upande wa striker tulimzoea Fred Michael kuanza si chini ya michezo mitatu mfululizo ameanza, lakini kwenye mchezo huu wa leo amekuwa bench kwa maana kwamba ameanza Pa Omar Jobe. Pa Omar Jobe kwenye uwanja wa mazoezi ameonekana ana good performance, kwa maana kwamba kile ambacho alichoweza kikionyesha kwenye uwanja wa mazoezi na ndio kile ambacho kimeweza kumshawishi Juma Mgunda kuweza kumwanzisha katika mchezo huu wa leo. Kwanza, mtu yoyote akiwa amekaa benchi takriban michezo mitatu mfululizo akiwa anatokea benchi, kwa maana kwamba siku akipata nafasi anakuwa na hamu ya kuuhitaji mpira. Kwa hiyo kile kitu ambacho alichokuwa anakihitaji Pa Omar Jobe, kwanza atauhitaji mpira kutokana na nafasi ambazo alizokuwa akizipoteza na kuto kupata katika michezo mingine iliyopita. Kwa hiyo mchezaji ambaye anakuja kuonyesha kitu fulani na ana hamu na mpira, basi nina imani kwamba kuna kitu ambacho yeye anachoenda kuhitaji kwenda kupata huo mpira. Lakini pia kwa upande wa nyuma ya striker, kwa maana kwamba kuna Saido Ntibazonkiza. Ukienda kwa upande wa timu ya Dodoma Jiji, bado eneo la katikati kwenye ile defense ya Dodoma Jiji bado kuna wachezaji ambao ni dhaifu sana. Ukitazama profaili ya Saido Ntibazonkiza, yes, unaweza ukasema kwamba ni ana profaili nzuri, ana historia nzuri sana kwenye soka hili barani Afrika na hususan hata Ulaya pia ameshawahi kuichezea. Kwa hiyo ukienda kwa experience yake Saido Ntibazonkiza, naona kabisa kuna kitu ambacho yeye kama yeye Godfather anaenda kukimaliza, kwa maana kwamba experience, ana exposure kubwa, ana historia kubwa sana katika mchezo wa mpira wa miguu, kwa maana kwamba kuna kitu ambacho wanaenda kukifanya kwa timu ambayo ya Dodoma. Kikosi ambacho kimeanza hii leo Juma Mgunda ambacho amekianzisha ni kikosi ambacho kinaenda kutoa taswira ya mapema zaidi kwenda kupata ushindi. Ndani ya dakika 15 Simba anahitaji kupata matokeo, kwa sababu mchezo uliopita dhidi ya Kagera aliweza kupata goli, lakini mwisho wa siku goli limeweza kurudishwa na Chirwa, kwa maana kwamba ameenda kushinda goli na baadaye goli hilo likaenda kurudishwa. Kwa hiyo kitu ambacho Juma Mgunda hii leo anaenda kukitazama ni kwa sababu anahitaji magoli ya mapema ili kujihakikishia, kwa maana kwamba kupata magoli ya mapema na kutuliza ile pressure ya mchezo wenyewe. Ukiutazama mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Simba ni mchezo mgumu. Kwanza Simba yuko nafasi ya tatu, kwa maana kwamba anazihitaji alama tatu ili kusonga mbele katika hatua ya nafasi ya pili. Lakini ukienda kwa upande wa Dodoma Jiji, naye pia yuko nafasi ya 11, kwa maana kwamba akiwa na alama 30. Nafasi ya 11 hayuko sehemu nzuri zaidi, yuko sehemu ambayo ni hatari. Hata kama wapo ambao wenye matazamanio kwamba wameshashuka daraja tayari, lakini yeye pia yupo katika nafasi ya hatari zaidi. Inaweza akaenda ikamkabili playoff au lolote vile linaweza likaonekana. Na isitoshe ana mechi ngumu ambazo ziko mbeleni mwake. Ana mchezo huu wa leo wa Simba na mchezo mwingine unaofuata ni mchezo wa Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo ukitazama michezo ambayo aliyobakiwa nayo Dodoma Jiji ni michezo yote migumu na michezo yote ambayo anahitaji na yeye ajinasue apate angalau hata alama moja kwa kila michezo ambayo iliyosalia. Michezo miwili katika ardhi yake ya Dodoma Jiji dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba, kwa maana kwamba leo anacheza na Simba na kesho na